Katika eneo hili la mkoa wa Tabora, katika wilaya hii ya Nzega, nimekuja katika mwendelezo wangu wa tiba asili na tiba mbadala, lakini niwapongeze watu wa wilaya hii ya Nzega kwa mwitikio mzuri. Ukweli pamenifurahisha, nimeona kufikia mwezi huu wa tano, basi tajitahidi kuwawekea wakala kama nilivyoweka wakala kwenye wilaya zingine, na hususa nikasogeza paka eneo la Mtukula hapo jirani na watu wa Uganda waweze kupata nao huduma. Na hapa pamenifurahisha kwa sura hiyo, huduma ambazo ninazo ni dawa za madonda ya tumbo, dawa za tezi dume, UTI sugu, typhoid, malaria, minyoo aina ya ameba, na pia watu wanaohangaika na mang'ondi, meno, fangasi, watoto wanaokojoa, kwa kina baba wanaohangaika na mishipa ya ngiri pamoja na nguvu za kiume, kina mama wanaohangaika na habari za uzazi na chango zinazowachoma sehemu ambazo ni muhimu zaidi, sehemu za ukeni na maumivu ya chini ya kitovu na mgongo kuuma, dawa ninazo, wanapona 100%. Kwa sura hiyo nimeona nije hapa niwapongeze na kuwatambulisha kwa muda huu. Kwa leo naelekea Nzega ndogo, lakini muda wa saa 7 takuwa nimesharudi hapa mchana wilayani hapa Nzega mjini kusudi kujiandaa kwenda Tabora mjini katika ofisi yangu, makao makuu yangu ambayo yako kata ya Ng'ambu, eneo la Masjid Jihadi, nyumba kama ya pili. Lakini nitakaporudi makao makuu pale takuwa na muda mchache wa kuchakata dawa kwa ajili ya kujiandaa kwenda Manyovu kwa ajili ya kuwasogezea wakala watu na wa Rwanda na Burundi, ndo dhamira kubwa. Lakini baada ya kufika pale Sikonge nitakuwa na shughuli ya kuweza kusalimia ndugu, kwani huko ndo nilikozaliwa, na takuwa na kazi maalum ambayo taiona pale inafaa katika wilaya ya Sikonge na kusalimiana na familia yote. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Sasa hivi naelekea Nzega ndogo. Asanteni sana. Nenda bako kwenye ng'ombe.